Asante sana. Tunashukuru sana kwa siku ya leo kwa collation ambayo tumefanya ya masomo yetu ambayo inaitwa Bible Training for God's Servants. Na hivi nilipenda nizungumze kidogo kuhusu masomo hii. Masomo hii ni masomo ambayo ilianza Amerike, inatokana kwa kampuni ambayo inaitwa Daily Transformation. Daily Transformation ilianza pale Amerike, Las Vegas, na inafungula masomo hii ya Bible Training, na mimi ambayo nimeongea mali hapa nimekuwa mwakilishi wabo hapa ku Afrika ya Mashariki. Na pamoja na ile tunatumika namna gani? Tunatumika kwa namna ifuatavyo. Kwanza, tunapana cours karibu 35 kuanzia kwa diplôme, bale bene tunapatia cheti ya diplôme banasoma cours 16. Level ya kwanza banasoma cours zifuatazo: banasoma leadership, homilétique na bibliologie. Level ya pili banasoma évangélisation, histoire de l'église na éthique chrétienne. Na level ya tatu tunabafundishaka théologie, tunabafundisha christologie, pneumatologie, tunabafundisha anthropologie, tunabafundisha pia satanologie, sotériologie, hamartiologie, tunabafundisha eschatologie na bibliologie pia. Na hapo tunakuwa tukimaliza cours karibu 16, tunaingia kwa programme ya licence. Programme ya licence pia tunafundishaka cours 16. Level ya kwanza tunafundisha missiologie, administration de l'église, éthique chrétienne. Level ya pili tunabafundisha culte et liturgie, histoire d'Israël, gestion de l'église. Na level ya mwisho tunabafundisha herméneutique, Ancien Testament, Nouveau Testament, christianisme, histoire de la religion, géographie biblique na plantation de l'église na macours zingine. Na siku ya leo tumeshukuru Mungu kwa maana ametujalia neema, tumemaliza programme hii ya masomo ambayo wanafunzi walisoma miaka 3. Walipoanza diplôme tuliwakolema siku zilipita, na pamoja na ile tulianza licence na hivi tulibakole pia, banakuwa ni balicenciés en théologie. Kwa kweli tunashukuru Mungu, ingawa masomo hii tunapata mashida mingi, madifficultés mingi, lakini tunashukuru Mungu kuona Mungu ametujalia neema, tunamaliza siku ya leo. Leo ilikuwa ya baraka na amani hapa Sweswe Bukere, hapa Bukere Sweswe tulikole wanafunzi 45 kwa sababu kwa degree, kwa level ya diplôme balikuwaka 120, bamwa waliishia pale ku diplôme, na kwa sasa tunakole kwa licence aba wanafunzi 45. Mungu ametujalia neema, siku ya leo ilipita bien. Kwa kweli tuliona bakubwa ya Bonagene balikuwa, tuliona bakubwa ya serikali balikuwa, tunaona kanisa yote nzima ilikuwa inayala, na tulifanyia mkutano huu kwa kanisa ambayo inaitwa GPC. Siku ya leo ilikuwa baraka sana na wanafunzi, nawaza mnaona gisi walifurahi sana kwa kupokea cheti miaka 3 ambao wamesoma, na siku ya leo ilikuwa ni shamra shamra kabisa. Mungu alitujalia neema, na vile vile baada ya kumaliza mkutano, kila mmoja kabisa alikunywa kinywaji na ilikuwa baraka kubwa sana. Basi tunaomba ombi kwako ambao umenifata, tuendelee naombea kazi ambayo tunafanya, ingawa imekuwa na shida, matatizo, magumu mengi, uzito ni mengi, lakini tuache Mungu, mwendelee na kutuombea Mungu ili Mungu apate kutusaidia na kutuwezesha.
Tumekuwa fasi mingi, siku zilipita tulifanya collation Uvira, tulifanya collation Burundi, na tunakuwa kabisa nchi zote za Est d'Afrique. Pale Tanzania tuko na centre 50. Hapa Uganda kwenye niko tuko na centre 38. Kongo tuko na centre 120. Burundi tuko na centre 20, na vile vile Kenya tuko na centre 58. Sudan tuko na centre 32, yaani Est d'Afrique yote kabisa, na vile vile hata Kigali tuko na centre 21. Basi tunashukuru Mungu, najua kwamba wachungaji wengi kabisa wamekwisha kupata misaada na watumishi wengi kwa kupata elimu mbalimbali kwa ajili ya masomo hii ya Biblia. Basi tunaomba maombi yenu mupate kutuombea Mungu ili Mungu anaweza kutujalia na neema tuendelee na faulu, na Mungu vile vile aendelee na kutuvika nguvu. Basi nawatakia amani na baraka, na zaidi yote natakia wafanyakazi wa kampuni amani na baraka ionekane kuwa juu yao, na wale wote ambao wametusapoti walio Amerika, Australia, nafasi yote kwa ajili ya kuendelesha masomo hii. Mungu apate kuwabariki. Amina.